Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch hapa bwana.
Yep.
Tanasha, watu naona ameibua mabishano makubwa
Yep.
baada ya kuwa ameposti picha yake tu hapo na kuja na kusema kwamba why you are so afraid, kwamba kwa nini unaogopa?
Sawa.
Kwa nini unaogopa, au sio?
Kujaribu katika maisha yako.
Kujaribu katika maisha yako na nini na vitu kama vile, alafu akaweka emoji ya love nyeusi.
Okay. Yep.
Sasa baada ya kuandika vile, huyu hapa anajiita Official Jeff amekuja na kumwambia kwamba best performer of the last night.
Kwamba jana juzi yani.
Manake juzi sasa
Yeye ndo alikuwa best performer.
yeye ndo alikuwa best performer, na wakati huo huo kuna watu ambao wanasema oh, Team Zari wanasema eti Tanasha aliperform kama sijui anaimba kwaya sijui.
Sawa sawa. Yeah. Hajui kuimba, mara alikuwa amevaa vibaya nini, watu wakamwambia kwa hiyo unataka avae, kwa sababu kwenye comments ukiangalia pale The Nation walikuwa wanasema kwamba amevaa vibaya, sijui ajui hata kuvaa kisanii, watu kwamba kwa hiyo unataka avae kiuchiuchi.
Makasiriko makubwa.
Kwa maana yake alikuwa wanamwataki sana kwamba hakujipanga. Na watu wengine wanasema kwamba alikuwa watu walikuwa hawaimbi, walikuwa kimya. Watu kuna wengine wanamtetea hata wanasema kwamba wabongo wengi hawajui Kiingereza. Kwa hiyo yeye alikuwa akiperform nyimbo za Kiingereza, lakini Wagele pia walikuwa wanaimba imba, lakini si unajua na penyewe yeye akianza kuimba pale kwake, anatakiwa pia aimbe pale kwake.
Hata ule wimbo wake Wagere hawakuimba.
Ni kimombo pale ndugu yangu. Don't ever. Sasa hapo kizungu tayari kimeshaanza. Si don't lie, si ni vitu kama vile. Kwa hiyo watu wakawa wanashindwa kuimba naye kwa sababu ukiimba laya ni kizungu mle.
Kwa manake hapa
Kwa maana yake watu wanashindwa kuflow naye kwa sababu sisi Watanzania wavivu kusikiliza nyimbo za Kiingereza. Tunapenda tu ile mabiti mabiti, lakini Kiingereza kusikiliza inakuwa ni changamoto.
Wewe unasemaje kuhusiana na show ya Tanasha?
Aliimba fresh, aliperform fresh. Unajua kwanza hajawa mzoefu wa majukwaa, lazima tuweke wazi. Yaani Tanasha hajakaa kwenye majukwaa kama kina Nandy, tuongelee kina wasanii ambao kwenye game kitambo sana, unaona. Na kwa mfano tukimchukua siku hizi Zuchu ana muda mfupi, lakini amesha master jukwaa kwa sababu anazungukwa na watu ambao ni vichwa kwenye mambo ya majukwaa kwa vizuri, kina Lavalava kwa vizuri, Rayvanny, Diamond.
Wana maarifa kwenye jukwaa.
Kwa hiyo wanakuwa wanamshauri atafanya hivi, jiachie hiki, fanye kile kile kile, unapoingia jukwani ashumu kule mbele hakuna mtu, uko peke yako. Fanya kazi nini, jiachie, ni unajua imba, cheza, fanya kila kitu. Lakini mwanadada Tanasha alikuwa uwezo wake kwa kiwango chake alifanya vizuri. Siwezi nikasema kwamba alikuwa perform yake ilikuwa ni mbaya, ilikuwa nzuri zaidi, ilikuwa ni ya kawaida.
Sasa huyu hapa sasa kwamba best performer of the last night, huyu hapa sasa kwamba unamdanganya bro, mwambie ukweli.
Usimpake uji. Usimpake uji mdomoni na kalambalamba kesi kama vile maisha kwangu ni burudani. Kumbe ni utakuwa ongea ukweli kama aliperform vizuri au lakini yeye kwa yeye hapo kwa mtazamo wake aliona kabisa kama aliperform vizuri, ndio maana akaweza kutoa maoni yake kwamba ni best performer of the last night, na sio kwamba wewe na una maoni yako na jinsi ulivyoona asema kazingua. Labda unataka hadi ni wewe, yani muone, wewe ndio umeona hivyo kwamba alizingua, lakini yeye hapo aliona kwamba kwa kweli kwa wasanii ambao jana nilikuwa nafuatilia, best performer aliye perform vizuri alikuwa ni mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Itakuwa ni wewe. Huyu mwingine sasa kwamba hii ndo lugha wanataka juu ukisema ukweli unalimwa block. Kwamba umeelewa huyu hapa hivi kwamba wasanii wengi ndo wanataka lugha kama hiyo, kwa sababu ukiwaambia ukweli unalimwa block.
Inabidi wasifie. Kuwasifia. Kama ulizingua. Ulizingua, anasema unachezea pini. Kwa hiyo inabidi sometime umsifie kwamba wewe ndo best performer wa jana, hata kama unajua alizingua, msifie ili uendelee kuishi naye. La sivyo ukijifanya na mdomo mdomo sana tutakuta haupo, hatukukuta.
Hasa kwamba of course she is, wale mnasema she is not, nendeni pia mkaperform tuone kama mtaweza.
Kama mtaweza.
Wanasema kwamba this woman is so beautiful I say. Wanasema kwamba the queen of Kenya. Huyu mwingine anasema kwamba cause you're hot. Ndio maana tuna afraid. Kwa sasa kwamba the angel herself. Huyu mwingine anasema kwamba Hamisa bwana siku hizi haji kucomment.
Kwa mwanadada Tanasha. Tanasha sijaona kama vile amesupport ngoma ya Hamisa bana. Au naye kwa sababu hakusapotiwa na yeye inabidi na yeye avunge kishikaji.
Hata kwenye Insta story.
Hamna, hajaposti kabisa. Sababu mimi nashinda na Tanasha muda mwingi. Nahisi unajua nani huyu hapa Tanasha ametoa nyimbo nyingi sana huku hivi karibuni, lakini hatukuwahi kumuona Hamisa akiposti akisupport labda si nini nyimbo mpya.
Wewe urafiki ushaisha.
Ushikaji upo. Sio unaona alimuishi 77 pale aliweza kumtanasha Hamisa Mobetto alimuishi na Tanasha pia akawa ameweka kwenye Insta story. Maana yake bado ushikaji upo.
Walikuja kwa moto.
Nyani wenyewe ushikaji wao upo, lakini sasa kwenye swala labda kwenye muziki kusapotiana, kwa sababu mimi kunisupport na mimi labda nivunge au sijaelewa ngoma hivi vitu kama vile mioyo midogo sana, unajua, alafu kuna watu unajua sivyo wanamcheka, walikuwa wanamcheka mwanadada Tanasha Donna Oketch Timzali, kuna nasema kwamba nyimbo yake ambayo ametoa sina kama miezi mitano si miezi mitatu ina views ambao wanalingana na Hamisa Mobetto ambao aliweza kupata ndani ya siku moja.
So unajua tena wanawake wana mioyo midogo.
Kipindi hicho ilikuwa na bado 300,000 na sehemu kwamba views wa mwanadada Tanasha ngoma yake aliotoa si alitoa na nani yule mshikaji wa Nigeria, si Nigeria yule mshikaji
Complication shit.
ina views sawa na wa mwanadada Hamisa Mobetto ambao kapata ndani ya siku moja, na yeye siku kwa haijakamilika. Sasa hivi Tanasha Hamisa anaongelea kwenye 800,000 hivi anakaribia 900,000. Kwa hiyo unaona sasa ngoma yake imetembea kwa spidi kubwa sana. Sasa huenda Tanasha ameona kwamba kumbe unajiweza bana, haina haja hata kutumia na nini au kuanza kupost post au followers wangu wachache hawa, unawatosha wewe kwako huko wanajiweza, unajiweza, haina haja na mimi kwanza kusupport. Kila mtu afe na cha kwake.
Huyu mwingine hasa kwamba ushaanza kuvaa kama bwanako Mondi.
Maswali makubwa.
Mama Mikupuo. Kwa sasa kwamba anakupenda sana Tanasha, kwa sasa kwamba you are so you are African beauty. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Hasa Tanasha Donna Oketch, tunategemea korabo kati yako na Hamisa Mobetto.
Inshallah tutasema sisi Mwenyezi Mungu akibariki tutakutanisha.
I say. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema awewe shemeji yetu cute bwana. Sasa ndo watu walisemaga kwamba siku zote ushemeji haufagi.
Yeah.
Huyu mwingine sasa kwamba the one and the only queen mwenye hana show off.
Hana mambo mengi, of course kametulia sana. Hakana mambo mengi. Unakuta hata kana mshikaji wake, lakini sisi hatujui kama kanaye, kwa sababu sio mtu wa kushow, sio mtu wa kuonyesha mambo yake, kila kitu akuonyesha wewe ili umsaidie nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni low key, ni mtu ambaye hataki kila kitu akiweke mtandaoni. Maisha yake ni ya kwake na wewe hayakuhusu.
Huyu hapa mwingine asema kwamba wapi picha za show za A-Town?
Wanataka picha? Wanataka utafuta show nzima, sio utafute picha. Picha za nini?
Au kama ulikuwa unataka sungeenda.
Ungeenda ukashuhudia live. Labda alikuwa Kenya, alikuwa mbali, lakini Arusha Kenya, dakika zero.
Huyu anasema kwamba guys. Okay, hapa anatangaza tangazo lake. Kwa sasa kwamba hilo jeje nimelielewa sana ise. Umetisha Tanasha.
Bonge la troll.
Kwa sasa kwamba you're so beautiful. Umeongea sasa kwamba my size. My size, you are so amazing kweli kweli. Kwa sasa kwamba our own Kenyan queen. Kwa sasa kwamba hiyo fashion I say kwangu mimi ni moto.
Ameielewa.
Ameielewa. E bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.